Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, ninakusalimu popote hapo ulipo duniani na nina furaha sana sana tena leo kuwa mbele zako. Ni matumaini yangu ya kwamba Mungu anaendelea kupigania, kukutetea, maana Mungu kila siku mawazo yake katika maisha yako ni mawazo mema, ni mawazo ya heri, ya kukupa tumaini, mawazo ya mafanikio, mawazo ya kwamba uwe na afya njema. Ndio mawazo ya Mungu kila siku katika maisha yetu. Kwa hiyo tuwe wenye furaha na uwe tayari tena leo kusikia mawazo ya Mungu juu ya maisha yako, kile ambacho Mungu ameweka moyoni mwangu kwa ajili yako siku ya leo. Nikusihi hapo ulipo uweze kutulia, tuweze kuomba kabla hatujasikia neno la Mungu siku ya leo. Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru kwa maana wewe ni mwema katika maisha yetu. Asante Mungu kwa wakati huu ambao umetujalia mimi na mtazamaji wangu. Ninakusihi Roho Mtakatifu wakati huu tena ukachukue nafasi ili Bwana uweze kusema na maisha yetu. Asante Bwana, maana mapenzi yako na mawazo yako ni mema kwa ajili ya maisha yetu. Ninamkabidhi mtazamaji huyu mikononi mwako Bwana, ukamfundishe neno lako. Katika jina la Yesu Kristo nimekuomba, amen. Unajua ndugu yangu, katika maisha ya mwanadamu kila siku mtu au mtu mwenye akili timamu anafanya bidii zote kuweza kuboresha hali ya maisha yake. Kila mtu anafanya vile ambavyo ni vikwazo katika maisha yake siku ya leo, kwamba kesho visiwezi kuwa tena vikwazo. Kila mtu anajitahidi kukwepa yale ambayo ni vile ambavyo ni vikwazo katika maisha yake. Mtu anajitahidi kufanya ili kwamba hali ya maisha yake, zile changamoto alizokuwa anakumbana nazo siku zote, ili kwamba baadaye au kesho yake asiweze kukutana na vile vikwazo au zile changamoto. Lakini nataka nikuambie kwamba leo usikwepe vikwazo, usikwepe changamoto. Fahamu kwamba vikwazo ni njia. Vikwazo ni njia ya kukufikisha kwenye hatima yako. Vikwazo, changamoto ni njia ya kukufikisha kwenye kuinuliwa kwako, ya kukufikisha mahali pako pazuri, ya kukufikisha kwenye ahadi zako. Ninajua una ahadi za Mungu. Ninajua una vision, una maono, unataka uwe mtu fulani, unataka ufike mahali fulani, unataka ufanye kitu fulani, kitu kizuri. Lakini mara zote unakutana na vikwazo na unajiuliza, na vile vikwazo wewe kwako unaona kama vinakuzuia kuenda au kufikia pale ambapo unataka ufike. Siku ya leo Mungu amenipa ujumbe nikuambie ya kwamba vile vikwazo unavyokutana navyo ni njia ya kukufikisha hapo unataka ufike. Kwa hiyo usiviogope wala usivikwepe, lakini kuwa tayari kupambana na vile vikwazo, maana ni njia ambayo Mungu ameandaa ili ufike kwenye hatima yako iliyo nzuri. Bwana asifiwe. Ngoja nisome pamoja na wewe hapo, fungua Biblia yako katika kitabu cha Yoshua sura yake ya kwanza, nitasoma mstari wa kwanza hadi wa tano. Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tano. Biblia inasema hivi: ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili la mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkuu, ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo mtakapokuwa mpaka wenu. Hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Amen. Hapa Mungu wakati amemchukua mtumishi wake Musa, Mungu anamuita Yoshua, anamwambia Yoshua, tazama mtumishi wangu amekufa, nimemchukua. Sasa wewe ninakuita usimame.
Ahadi nilizoahidi Musa ya kwamba atairithi hiyo nchi, ya kwamba atawafikisha wana wa Israeli katika nchi ya ahadi, ile hizo ahadi wewe Yoshua ndio zitatimia katika maisha yako. Mungu anampa Yoshua kabisa mambo mazuri, anamwambia mahali popote ambapo nyayo za miguu yako zitakanyaga, hiyo hapo imekuwa kwako. Yaani popote mtakanyaga nimewapa kama urithi. Bwana asifiwe sana. Ni mambo mazuri, na Yoshua alikuwa na confidence kabisa na wito wa Mungu juu ya maisha yake, sababu Mungu alimuita na akamwambia kabisa, akampa uhakika kwamba nitakupa mahali popote ambapo miguu yako itakanyaga. Amemwambia kama nilivyokuwa na mtumishi wangu Musa, na wewe nitakuwa na wewe siku zote za maisha yako, nitakuwa na wewe siku zote, nitakuwa na wewe mahali popote, nitakuwa na wewe kwenye hali yoyote. Kwa hiyo Yoshua alikuwa na uhakika kabisa kwamba popote atakapokwenda yuko na Mungu, na Mungu wala hakubadilisha kwamba alimwacha au alimpungukia siku moja. Hapana, Mungu alisimamia ahadi zake, sababu kila siku Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake. Akisema neno lazima alitimize katika maisha yako. Akisema atakubariki, jua kwamba atakubariki. Akisema atakuinua, hakika Mungu si mwanadamu ambaye anabadilika badilika, unaweza kaongea leo kesho kachenji. Mungu sio kama mwanadamu. Mungu akisema neno analisimamia kulitimiza katika maisha ya mwanadamu. Lakini sasa ukisoma pale katika kitabu cha Yoshua mlango wa 6 mstari wa kwanza unashuka pale, utakuta wakati fulani Yoshua anakuta kwamba, ngoja tusome Yoshua mlango wa sura ya 6 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli, hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Yoshua ambaye ana ahadi za Mungu, Yoshua ambaye amehakikishwa na Mungu kabisa kwamba mahali popote ambapo miguu yako itakanyaga, mahali hapo nimekupa kama urithi. Lakini sasa wanajikuta Yeriko imefungwa, hakuna kuingia, hakuna kutoka. Ina maana kama miguu yake haijakanyaga humo, sio kwake. Wakati Mungu amemwahidi kwamba huko ni kwake, lakini milango imefungwa, hakuna kutoka, hakuna kuingia. Yoshua alikutana na vikwazo, lakini vikwazo hivyo hivyo ilikuwa ni njia. Nataka nikuambie ndugu yangu, inawezekana kuna ahadi ambazo Mungu ameahidi katika maisha yako. Kuna mambo ambayo umesikia kutoka kwenye neno la Mungu na imekupa uhakika kwamba jambo fulani litatimia katika maisha yangu. Unaenda kabisa unafanya kazi, sababu ni kazi ya ahadi ambayo Mungu alikupa, lakini inawezekana unakutana na vikwazo, na umekutana na vile vikwazo ukaanza kuhisi ya kwamba basi ndio mwisho wako, kwamba ndoto zako zimeishia hapo, hazitatimia tena, kwamba ni mwisho wako. Nataka nikuambie hivyo vikwazo sio mwisho wako, lakini hivyo vikwazo ni njia ya kukufikisha kwenye ahadi zako katika jina la Yesu Kristo. Usiogope vikwazo, usiogope changamoto, usiogope vita ambavyo vinaweza vikainuka katika maisha yako, sababu hivyo vikwazo Mungu amevitengeneza, Mungu ameviweka njiani pako, sio ili ufe, sio ili uharibike, sio ili safari yako iishie hapo, lakini hivyo hivyo vikwazo ni njia ambayo itakufikisha kwenye hatima yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwenye Biblia kuna mifano mingi sana ya vikwazo vilivyotokea katika maisha ya mwanadamu. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, kijana mmoja anaitwa Yusufu. Kijana huyu aliota ndoto, akaota ndoto kwamba nyota 11 zinamsujudia. Akaota ndoto kwamba jua na mwezi vinamsujudia, na kwake ilikuwa ndoto kabisa. Akajua kwamba ipo siku itatimia, akajua kwamba yani ataishi maisha ya kurelax, sababu ni ahadi. Alikuwa muota ndoto, ndugu zake walikuwa wamempa jina ya yani muota ndoto. Kwa hiyo yeye alikuwa anaotaota, alikuwa anaota maisha yake, alikuwa na vision ya maisha yake, alikuwa na focus fulani kwamba ninaelekea mahali fulani pamoja na Mungu. Lakini katika kule kuota ndoto akafikiria kwamba itatimia tu kirahisi rahisi tu, itafika siku moja amemaliza chuo, amekuwa ofisini, amekuwa mtu fulani. Kwa hiyo anaanza kusujudiwa na watu au na ndugu zake au na mtu yeyote. Inawezekana Yusufu angefikiria hivyo akilini mwake, na sababu alikuwa na ndoto, alikuwa na safari ambayo anaelekea.
Ilibidi vikwazo viinuke katika maisha ya Yusufu ili ndoto zake ziweze kutimia. Haleluya! Nataka nikuambie, vikwazo ni njia. Kikwazo chochote katika maisha yako, elewa kwamba ni njia, sio mwisho wako, lakini ni njia. Yusufu aliuzwa na ndugu zake, alitupwa kwanza kwenye shimo, angeweza akafia huko kwenye shimo na ndoto zake zikaishia hapo, lakini baadaye ndugu zake wakaja wakamtoa kwenye shimo, wakamuuza kama mtumwa, akaenda Misri kama mtumwa. Yusufu kwa macho, kwa hali ya kibinadamu, angeweza kusema kwamba basi, ni kuna siku niliota kwamba nyota wananisujudia na jua na mwezi vinanisujudia. Angeweza kuona kwamba basi ndo imeishia hapo, lakini Yusufu bado aliamini ya kwamba vile vikwazo, ile kuuzwa kama mtumwa, mtumwa hana haki yoyote, lakini Yusufu alijua kwamba ipo siku ndoto yangu itatimia. Hivi ni vikwazo tu, lakini ni njia ambayo inampeleka kwenye ahadi zake. Bwana asifiwe sana. Yusufu alifika kwenye, alikuwa mtumwa kwenye nyumba ya Potifa. Akawa mtumwa na akapewa nafasi nzuri kwamba uko juu ya kila kitu, una mamlaka ya kufanya kila kitu, ya kugusa kila kitu, ila usiguse mke wangu. Lakini huyo mke aliyekatazwa tena ndo akawa tena kikwazo zaidi kwa ajili ya maisha ya Yusufu. Akaanza kumtamani Yusufu kwamba afanye naye zinaa, na Yusufu sababu alikuwa anajua ya kwamba mimi ni mpakaliwa wa Mungu, siwezi kuharibu ujana wangu, kuharibu kuua ndoto zangu kwa sababu ya huyu mwanamke. Yusufu alikuwa na msimamo wake. Yusufu alitupwa gerezani. Yeye sijui alihukumiwa kifungo cha miaka ngapi, lakini nahisi ya kwamba sababu aligusa mke wa, ilisemeka kwamba amembaka mke wa jemadari. Jua kwamba kosa la ubakaji ni kosa kubwa sana. Sijui kama kuna taifa ambalo linavumilia ubakaji. Umebaka sasa mke wa jemadari, ya mkuu wa majeshi. Kwa hiyo Yusufu alikuwa jela, yani hapo ndio ilikuwa mwisho wake kwamba atafia huko. Ilikuwa kikwazo zaidi ya kikwazo. Yaani unafikiri kwamba sababu nisifanye tena kazi za kawaida, nimeitwa ni mtumwa kwenye nyumba ya mkuu na amenipa madaraka, mamlaka juu ya kila kitu. Akafikiria kwamba bado yuko amepata unafundo, amefika, lakini alikuwa hajafika. Ilibidi tena kikwazo, asingiziwe kesi, atupe jela. Oh, acha nikuambia kwamba ipo siku Farao aliota ndoto ya kwamba na akashindwa mtu wa kumkumbusha hiyo ndoto, akakosa tafsiri ya hiyo ndoto. Ilibidi Yusufu atolewe jela aje atafsiri ile ndoto ya Farao. Na hapo hapo Yusufu alikalishwa kwenye kiti akawa waziri mkuu, ndoto yake ikatimia. Lakini ilitimia kwa sababu gani? Vikwazo vilisaidia Yusufu kuweza kufikia ndoto zake. Na ipo siku ndugu zake wale walikuja kumsujudia, watu walimsujudia. Sababu gani? Vikwazo vilimsaidia Yusufu kuweza kufikia kwenye ndoto zake. Ndugu yangu, usiogope vikwazo. Ninakuhakikishia kwamba hapo unapopitia hizo changamoto unazopitia, hizo challenge unazopitia, usizichukulie kama ni mwisho wako, lakini chukua kwamba ni njia, ni nguvu, ni mafuta ile ambayo unaweka kwenye gari ili uweze kuendelea na safari yako, ufike kwenye hatima yako. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu anaitwa Daudi kwenye Biblia. Daudi alipakwa mafuta ya ufalme kwamba baada ya Sauli ni wewe ndo mfalme. Na Daudi angeweza kurelax kwamba mimi nimeshapakwa mafuta, niko vizuri, mimi ni mfalme mtarajiwa. Lakini ilibidi Daudi akutane na vikwazo ili aweze kufikia ndoto yake, aweze kufikia ufalme ambao amepakwa mafuta juu yake. Bwana asifiwe. Daudi siku moja alitembelea ndugu zake kwenye shamba la vita. Yeye alienda tu kama mtazamaji tu kupeleka chakula, kuwajulia hali ndugu zake, lakini hapo hapo alikuta kikwazo, kikwazo ambacho ni Goliati. Na Daudi alisimama kupigana na hicho kikwazo. Hakuogopa kama wale ndugu zake walivyokuwa wameogopa. Hakuogopa kama mfalme Sauli alikuwa ameogopa, wote wamejificha, Goliati akiongea wanajificha. Lakini Daudi aliona njia hii hapa, ili nisikike leo, ili nionekane, ili nipate mke, ili niwe nipate sifa, yani watu wanitambue, lazima nipigane na kikwazo ambacho ni Goliati. Biblia inasema kwamba Daudi alimuua Goliati, na siku ile watu walikuwa wanasema, watu wa wanawake wakaanza kuimba wakasema Sauli ameua watu 1000, lakini Daudi ameua watu 1000, yani mara 10 zaidi ya Sauli. Akawa superstar siku hiyo, akapata jina kubwa. Lakini alipata hilo jina sababu gani? Sababu alikubali kupigana na kikwazo ambacho ni Goliati. Aliriski maisha yake, hakuogopa kikwazo kama wengine walikuwa wameogopa, lakini alienda na Mungu alimpa ushindi. Siku hiyo Daudi jina lake lilisikika Israeli nzima. Daudi aliwindwa na mfalme. Daudi, wewe unawindwa na mfalme unafikiri uko salama? Watu walikuwa na Daudi aliwindwa na mfalme, lakini ilikuwa vikwazo ambavyo vilikuwa vinampa Daudi strategy, ajue kujificha, ajue namna gani ataweza kupigana na adui baada ya kuwa akishakuwa mfalme. Yani Daudi alijifunza katika vikwazo, alipata nguvu kwenye vikwazo, alipata experience. Vikwazo vilimfanya kuwa kile ambacho Daudi siku moja na akasema, hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata siku zote za maisha yangu. Sababu gani? Daudi alishinda vikwazo, hakuogopa vikwazo, lakini alipambana na vile vikwazo. Ndugu yangu, hicho kikwazo, hiyo changamoto katika maisha yako, ni kuambia kwamba sio kwamba Mungu amekuacha, sio kwamba Mungu amekusahau, sio kwamba Mungu hakujui, sio kwamba Mungu yani umetenda dhambi, hujatenda dhambi, lakini ni njia tu ili uweze kufikia kwenye hatima yako, ni njia tu uweze kufikia kwenye ahadi ambazo Mungu ameahidi katika maisha yako. Pambana, usiache nyuma. Hata kama umefika kabisa hatua ya mwisho kabisa, unaona kama unataka kufa, nikwambie hutakufa, lakini utaishi na utashuhudia wema wa Mungu katika maisha yako. Leo nataka niombe na wale watu ambao wanapitia changamoto, wanakutana na vikwazo ambavyo hawaoni tena njia. Usitafute njia ndugu yangu, usitafute njia. Hapo hapo umekuta ukuta, umekuta ni mpaka, umekuta yani ni obstacle kubwa sana, haoni tena njia. Lakini jua tu hapo ambapo hauoni njia, hapo hapo Mungu atatengeneza njia. Sikia, kuna wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, wanafika hapo kwenye bahari ya Shamu, ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 13 14 pale. Wanafika pale, wanaanza kulalamika, wanaanza kulia, Musa ulituleta huku kuja kutuangamiza. Wakaona kwamba bahari ni kikwazo, hawatapita tena, wanafia hapo. Sababu wakienda kwenye maji watazama, wakirudi nyuma Farao na jeshi lake wanakuja kuwaua. Kwa hiyo wao wakaona ni mwisho, lakini sababu Musa alijua kwamba Mungu anatengenezaga njia mahali ambapo hakuna njia. Mungu ni Mungu ambaye si mwanadamu. Yeye ambapo sisi tumeona tumefika mwisho, hapo ndo Mungu anaanza. Musa akawaambia kwamba hawa wa Misri mnaowaona hamtawaona tena, na nakwambia njia ilifunguka katikati ya bahari na wana wa Israeli wakapita. Na wewe nikwambie, hapo umefika mwisho, hauoni tena njia, njia itafunguka hapo hapo. Mungu atafungua njia mahali ambapo hakuna njia. Mungu atakupa furaha. Inawezekana ni biashara imeisha, lakini Mungu atakupa tena nguvu, atakupa tena biashara mpya na utashangaa. Inawezekana ni kitu chochote ambacho kimekufa, kimeharibika katika maisha yako, yaani umefika mwisho, mwisho, mwisho. Nikwambie, mwisho wako kwako wewe ni mwisho, lakini kwa Mungu ni mwanzo. Nikwambie, ni mwanzo mpya ambao Mungu anataka kuanza katika maisha yako. Pamoja na hicho kikwazo ambacho umekutana nacho, pamoja na hizo changamoto ambazo mnakutana nazo, jua kwamba ni mwanzo sasa. Mungu anataka kuanza jambo jipya katika maisha yako. Kama uko tayari kwamba Mungu sasa nakuachia wewe, mimi nimefika mwisho, hapa nilipofika ni mwisho, Mungu sasa anza jambo. Mungu yuko tayari kuanza jambo jipya katika maisha yako. Nikwambie tu, toa mawazo yako kwenye usiangalie, usitazame wanadamu, usitazame pesa zako, usitazame mtu fulani, usitazame hicho kikwazo, usitazame yani zile changamoto unazopitia, lakini mtazame Mungu ambaye yuko zaidi ya vile vikwazo, Mungu ambaye yuko zaidi ya zile changamoto, Mungu ambaye anasema hata kuacha hata mwisho wa dahari. Huyo Mungu yuko hapo karibu yako. Na siku ya leo nataka nikuombee kwa huyo Mungu akushindie, afanye njia hapo ambapo umefika mwisho.
Baba, ninaombea mtazamaji huyu ambaye Bwana amefika mwisho na ameona kwamba basi ni mwisho wa maisha yake, ni mwisho wa biashara, ni mwisho wa kila kitu katika maisha yake. Mungu, wewe haujawahi kushindwa na jambo lolote. Tunapofika mwisho kama wanadamu, hapo ndipo Bwana wewe unaanza. Ninakusihi sasa Bwana, ufanye njia kwa ajili ya huyu ndugu yangu ambaye ananitazama. Ukafanye njia Bwana pale ambapo pamefungwa, ukatengeneze Bwana njia. Oh Yesu Kristo, kama ulivyopasua njia katikati ya bahari na wana wa Israeli wakapita, Mungu ninamwombea huyu ndugu, ukafanye njia akapite kwenye hii shida ambayo inafuata maisha yake, kwenye hii changamoto anayokumbana nayo, kwenye hiki kikwazo ambacho Bwana kimemsimamisha mahali pamoja. Mungu, leo ninaomba ukafanye njia na akapite salama na akashuhudie ukubwa wako katika maisha yake. Mungu, asante Bwana, maana wewe ni mwema. Asante Mungu, maana unaenda kumfanyia jambo la ajabu huyu mtazamaji. Asante maana Mungu unaenda kugeuza, unaenda kubadilisha hali yoyote ambayo ilikuwa imesimama, kitu chochote ambacho kilikuwa kimeharibika, Mungu unaenda kurekebisha, unaenda kutengeneza, unaenda kumtoa huyu ambaye amefungwa na matatizo, amefungwa na madeni. Mungu, kama ulivyomtoa Yusufu gerezani ambaye alikuwa amefungwa, Bwana ukamketisha na wakubwa, huyo ndugu ninaomba sasa Bwana ukamfungue na ukamketishe mahali pake pazuri. Asante Mungu, maana wewe ni mwema. Katika jina la Yesu Kristo, heshima na utukufu ni vyako milele hata milele. Amen. Mungu akubariki ndugu yangu mtazamaji, usiache kusubscribe kwenye YouTube channel Bienve Ministries Online, like pia page yangu kwenye Facebook Bienve Ministries Online, na Instagram pia jina hilo hilo Bienve Ministries Online. Na neema ya Mungu isikuache, usipungukiwe na chochote katika jina la Yesu Kristo. Amen.